Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hapa nzuri mpenzi mtazamaji ya tarehe 11 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019, nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika siku nyingine tena hii hapa hapa tunapokutana katika dawati letu zuri kabisa hili, napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida kila siku tunakutana hapa asubuhi na mapema kabisa napokuletea vichwa hivi hapa vya habari mpenzi mtazamaji, na kama kawaida mimi huwa naanza na magazeti ya michezo, burudani pamoja na udaku kidogo ambayo yanakuwa yako juu hapa. Basi tunaanza nayo haya hapa, tukimaliza tutaingia na magazeti ya Hard News mpenzi mtazamaji. Basi leo tunaanza na Mwana Sport huyu hapa wanakuambia kwamba jeuri ya fedha za hela kuvuta silaha matata. Wanakuambia mabosi Jangwani kiroho safi. Pia nakwambia dili la Kambole Chama anahusika. Pia nakwambia kumbe Yanga wanataka tu ndo bwana wanataka tu ndo. Afu kakwambia Kagere Chama wabebeshwa zigo. Anakwambia Mbappe tulieni mbona yupo. Katika ukurasa wa nyuma yake anakuambia Hari Kane nje msimu mzima kama unavyomwona hapo. Basi tuende katika gazeti hili hapa la Bingwa, wanakuambia Solskjaer amtuliza Paul Pogba. Pia anakuambia tutawapiga na marefa wao. Wanakuambia nyota 18, anakuambia wengi 18 wenye roho ya paka kupanda pipa kutoka Lubumbashi. Anakuambia Zahera aja na mbinu mpya, Aussems ashtukia mchongo. Haya, ili hapa Jamvi la Habari wanakuambia trilioni 6.2 kufanya makubwa 2019 mpaka 2020. TAMISEMI wanakuambia kuendeleza kujenga hospitali, shule, vituo vya afya, barabara na kutoa elimu bila malipo na mikopo kwa vijana pamoja na wanawake na walemavu. Wanakuambia mauaji ya watoto yametia doa huko Njombe. Rais Magufuli ameeleza hivyo. Anakuambia waziri mkuu aagiza eneo la kumbukumbu la Sokoine liboreshwe haraka. Pia anakuambia mtumishi wilaya Muheza achukua mishahara hewa milioni 30. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kamati Yanga ya kusanya milioni 500, Karia atoa onyo. Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia CAG anika mbivu mbichi za ukaguzi. Wanakuambia wanawake watakiwa kugombea nafasi ya uongozi. Pia anakuambia wawili wafariki katika matukio tofauti. Anakuambia mke wa Robert Kisena Yudati aburuzwa korotini. Pia anakuambia Magufuli amtumbua OCD amrejesha madarakani baada ya sara ya toba. Anakuambia serikali yashauriwa kutoa elimu kunusuru talaka. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga Kagera Sugar kuonesha kazi Kirumba, Zahera atamba kuibuka na ushindi. Haya, gazeti la Mtanzania hili hapa anakuambia CAG ni udhaifu. Anakuambia bima ya afya, polisi, tume ya uchaguzi, Chadema, CCM, posho kufuru Ukorea. Pia anakuambia vitambulisho vya taifa, matumizi fedha za umma. Pia anakuambia mishahara kwa marehemu, kodi ya mikopo, miradi pamoja na sare za polisi. Anakuambia Magufuli amtumbua OCD Njombe, amrejesha papo hapo. Pia anakuambia mke wa Kisena wa mwendokasi naye apandishwa kizimbani. Gazeti la Mtanzania wanakuambia Amini aimwagia sifa, anakuambia nimenasa. Pia anakuambia Zahera abuni mbinu mpya za ushindi. Haya, gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia nondo za CAG, anakuambia prison biashara za acha deni uwanja wa Sokoine. Anakuambia Makamba ashindilia msumari plastiki. Pia anakuambia maelezo ya ungamo yaibua mabishano makali. Pia anakuambia OCD alivyopokonyoka mikononi mwa Rais Magufuli huko Njombe. Haya, hapa nakwambia maajabu ya Arusha United. Haya hapa pia nakwambia prison biashara za acha deni uwanja wa Sokoine.
Gazeti la Rai wanakuambia ripoti ya CAG, anakuambia wingu zito, anakuambia usafi kwa madereva wa bodaboda, anakuambia ni muhimu, anakuambia niko tayari kwa mapambano huyo. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia tiketi ya Serengeti Boys, kombe la dunia iko hapa. Gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia serikali kuajiri watumishi wapya 44,807, Sheponda Ndugai kuwa mkweli kwa CAG. Alafu anakuambia Wambura viporo TPL ni utaratibu tu. Alafu anakuambia CAG tetema anika hasara ufisadi ATCL, NSSF, NHIF, jeshi la polisi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia CCM ya bambwa na bilioni 3.7. Anakuambia Kisena mkewe wakutana mahabusu. Ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia kwamba Rais TFF aomba hamasa Serengeti Boys. Wambura anakuambia vipolo TPL ni utaratibu tu, amtaka Zahera atulie, kila timu itacheza mechi 38. Hapo anakuambia ukiukwaji haki matangazo TPL waichefua TFF. Anakuambia Azim Dewji TPL Mazembe watakaa kwao. Gazeti la Tanzanite wanakuambia CAG ahaha kujinasua, anakuambia hangaikia usiku na mchana kumtafuta kigogo wa juu amsaidie, ailipua Chadema kiaina, magwiji wa sheria wamuumbua. Pia anakuambia JPM atumbua amsamehe baada ya hasara ya toba. Yaani atumbua afu ana pale pale akamsamehe baada ya sala tu akasamehe. Pia anakuambia mke wa kigogo mabasi ya mwendokasi kizimbani. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mwameja awapa Simba mbinu kuiua Mazembe. Pia nakwambia hali azua hofu tote huko Tottenham. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya Kiswahili ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Lakini tuna gazeti hili hapa la Citizen ambao sisi hatujui na magazeti ya Kiingereza sana, lakini lipo hili hapa la Citizen wanakuambia rekodi audit score, unaona, na katika habari picha anaonekana huyu hapa mkaguzi CAG, umeona. Basi hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Tulikuwa na ile gazeti la Tanzanite walikuwa wanakuambia CAG ahaha kujinasua. Tulikuwa tuna gazeti jingine hili hapa la Tanzania Daima wanakuambia CAG tetema, huku wanakuambia aha kujinasua, huku wanakuambia tetema anika hasara ufisadi huko ATCL, NSSF, NHIF pamoja na jeshi la polisi. Hiyo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti la Rai lao wenyewe wanakuambia ripoti ya CAG ni wingu zito. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Pia tuko tuna gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia hivyo hivyo, nondo za CAG. Umeona, wanakuambia polisi, kikokotoo, nyama pamoja na serikali kuu. Umeona, unaweza ukakamata magazeti haya hapa leo ukasoma vizuri habari hapa ya CAG amefanya nini. Pia nakwambia Zahera ubunifu mbinu mpya za ushindi. Tuko na gazeti jingine pia la Mtanzania hivyo hivyo, walikuwa wanakuambia CAG ni udhaifu. Anakuambia bima ya afya, ameelezea kwa urefu zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama Mtanzania unaweza ukalikamata hili hapa. Walikuwa wanakuambia vitu vingi sana katika bima ya afya, polisi, tume ya uchaguzi, Chadema, CCM, posho kufuru, REA, vitambulisho vya taifa, matumizi ya fedha za umma, mishahara kwa marehemu, bodi ya mikopo, miradi pamoja na sare za polisi. Gazeti la Mtanzania limeeleza vizuri habari za CAG. Pia tuko na gazeti la Majira kama kawaida, ni CAG leo wametawala katika magazeti yote, wanakuambia CAG anika mbivu mbichi za ukaguzi. Mwana mpenzi mtazamaji, basi tukamate gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia trilioni 6.2 kufanya makubwa 2019-20 huko TAMISEMI. Basi ni Jamvi la Habari tu lenyewe ndo halijacheza na habari za CAG. Muona katika bingwa michezo nakwambia tutawapiga na marefa wao huko ni TP Mazembe pamoja na Simba.
Umeona ili hapa Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Zahera kuvuta silaha matata, mabosi Jangwani kiroho safi. Basi mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya leo ambayo nimekukusanyia siku hii hapa njema kabisa ya tarehe hii hapa ya 11 mwezi huu wa 4 mwaka 2019. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na usiache kusubscribe kama leo ndio umeingia hapa, basi neno jekundu ili hapo limeandikwa fuatilia. Kama kwako lipo Kiswahili, basi kama Kiingereza imeandikwa subscribe, libonyeze na alama ya kengele pia ni nzuri, kwa sababu itakuwa inakushtua endapo itakuwa nimeshatumbukiza magazeti haya hapa, basi itakuwa inakutaarifu kama Mkatavi tayari niko hewani. Nikutakie siku njema.